Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera, mlizungumza, mligusia nafasi za Morogoro kwenye uzalishaji wa maeneo mbalimbali. Mchana tunaenda kujadiliana pale ambapo tunakuwa mtu wa tano au mtu wa nne, kwa nini tusiwe wa kwanza? Kinachotukwaza kuwa wa kwanza ni nini? Sasa sisi ni wa kwanza wa mpunga, lakini ndio tumefikia hapo au tunaweza kuwa wa kwanza na zaidi na zaidi huko mbele. You can be the first, but are you the best? Mifugo ya Morogoro lazima iwe ina mchango kwa uchumi na jamii ya Morogoro, vinginevyo wanakuwa ni wadudu ambao wanachangia migogoro na wanachangia kuwawezesha na kutengeneza fursa za mifugo hiyo kuwa ni economic assets. Zikiacha kuwa economic rasilimali za kiuchumi, zinakuwa ni kitu kingine. Ninachokuahidi tu ni kwamba naenda kuendeleza pale ambayo yote mmekuwa mnayafanya nyinyi, na nikiona jambo ambalo silielewi vizuri bado nitarejea kwako nitakuuliza tu. Sisi ni mkoa wa kimkakati kwa sababu ya masuala ya ulinzi na usalama na masuala yanayohusiana na nishati. Tukitumbukiza bwawa la Mwalimu Nyerere na tukabaki na Kihansi na Kidatu, contribution yetu kwenye power system ya Tanzania ni kubwa mno.
Morogoro ya kimkakati. Morogoro ni mkoa wa pili kwa ukubwa ukiwa na kilomita za mraba 73,039. Umejaliwa neema ya mvua nyingi zenye wastani wa milimita kati ya 600 mpaka 1800 kwa baadhi ya maeneo. Lakini tuna misimu miwili ya mvua na tuna watu wachapakazi sana. Ukiachilia mbali kuwa na ardhi yenye rutuba, lakini kuna watu wachapakazi sana. Ni mkoa wa kimkakati, lakini kuna miradi ya kujenga kumbi za mikutano kwa halmashauri ya wilaya ya Kilosa na halmashauri ya na manispaa ya Morogoro. Wanajenga kumbi kubwa za kisasa za mikutano ambazo zitavutia watu kufanya mikutano Morogoro, lakini kuingiza fedha za mapato kwa halmashauri hizo. Kumbi hizi ni za kisasa sana. Lakini pia kuna jengo shopping mall kubwa hapa mjini ambayo na yenyewe tunaamini itakuwa ni kitega uchumi muhimu cha kuongeza fedha. Lakini tunajenga masoko ya kisasa mazuri kabisa ambayo yatatofautisha sasa Morogoro na maeneo mengine ambayo yanajenga masoko ya kizamani au hayana masoko. Lengo ni kuhakikisha tunaongeza mapato, lakini pia tunafanya biashara katika mazingira ya staha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, masoko haya ni pamoja na soko la wanawake. Tumedhamiria kujenga soko la wanawake la mboga mboga, matunda na viungo, na hili nalo lina bajeti yake. Lakini tulipokuwa kwenye Mei Mosi tulipolitaja, Mheshimiwa Rais akalisikia, naye amekubali kuliunga mkono. Amesema na yeye ataweka support yake kuhakikisha soko hilo linakuwa bora sana. Kazi kubwa waliofanya ya kuhakikisha migogoro inadhibitiwa na wananchi wanaishi kwa usalama na amani. Hongereni sana wakuu wa wilaya wote wa mkoa. Lakini nawashukuru sana wananchi wote wa mkoa wa Morogoro kwa ushirikiano mkubwa walionipa kipindi chote nilichofanya kazi Morogoro. Piano, karibu sana Morogoro, pamoja na kiambatanisho chake.